Hi my people, so guys, unfortunately Elvis Opiyo ameweza kujiua akiwa pale jela. Kumbuka Elvis Opiyo, maybe kwa wenye hawashikanishi hii story, Elvis Opiyo ni mwenye alichomanga Mary Claire kwa kuambiwa ati is not the type. Haki amejiua akiwa jela haki. So haijulikani kwa nini amejiua. So guys, acheni niwaambie kitu. Ukiingia kwa relationship manzi, fanyanga utafiti ujue hiyo relationship maybe huyo mtu ameolewa ama ameoa. And again guys, don't be quick to do some unnecessary things that you're just doing that because out of anger, ati oh, pesa zako zimekuliwa sijui nini. Enyewe Elvis sio yeye alichoma Mary Claire. Alifanya kutuma mtu aende akamwagilie nini acid. But unfortunately kesi ikamwangukia. Amekuwa jela, she, sorry, he was jailed na Mary Claire amekuwa Kenyatta National Hospital mpaka akakuja akakuwa discharged, ndio mambo ikaendelea. Yaani inauma sana, inaumanga sana guys. Huyo ni mtoto wa mtu. Elvis Opiyo alikuwa na bibi na alikuwa na watoto wawili. Sahii hao watoto wamebaki bila baba. Huyo bibi amebaki. But guys, saa zingine hata ukiona mimi sitatetea Elvis na sitatetea Mary Claire, but ile kitu yenye nitasema, naweza sema maybe kwa huyu bibi wa Elvis Opiyo mwenye alikuwa na watoto, maybe you never know, maybe she was toxic, maybe hakuwa anatekeleza vile Elvis Opiyo anataka, unaona? Na maybe Mary Claire akichoma maybe na akikula hiyo pesa ya huyu jamaa hakuwa anajua kama itafika hapa, eh? So manzi, sijui we unaweza comment aje kuhusu hii story yake. Nimeona mwili wake mpaka nikasema eish, huyu jamaa ameteseka bana, ameteseka. Hata kama alifanya makosa, pia yeye alikosewa. Hii kitu ilikuwa Mary Claire alikosa na Elvis Opiyo alikosa, na ndio ibalance. Hakuna vile by the way inge balance juu kulikuwa na kama ni kubalance, Elvis Opiyo angerudisha uso ya Mary Claire vile ilikuwa, na yeye Mary Claire arudishe zile time zenye ameharibia ule msee heish, na amrudishie pesa zake. But you see, inaumanga, inauma aki hii kitu. Mimi sikuwa najua kama inaweza fikia hapa. Imagine mtu ifike mahali mpaka ajiue akiwe jela. Hmm? Naona watu wakisema oh, ukiwa jela inakuanga sijui lawyer anaweza kukusumbua mpaka uamue tu kujitambariza. Mi hata najiuliza kwani aliambiwa aje? Kwani aliambiwa aje ndio akaamua kujiua? Eh? Si kwani hapo kulikuwa na kesi jamani? Kama mtu hakushika, imagine kama mtu hakushika hiyo mwili ya hiyo nini hiyo acid na kumwagilia, yeye angekuwa na makosa. Mbona ule mwenye alimwagilia Mary Claire acid hakushikwa? Hmm? But eish, hata afadhali angemalizwa tu na mob kuliko tu vile ameenda kujimalizia huko jela. Imagine hiyo miezi yote yenye amekaa jela, akaona hawezi akavumilia, akajimaliza. Guys, hii kitu nyinyi mnaiona aje? Like hii kitu mnaiona aje? Ni uchungu sana hata kwa wazazi. Hmm? Na vile Elvis alikuwa mtu mwenye alikuwa na kazi mzuri, anapata mapesa mingi. Siwa angetoka huko tu na cash bill, si wangemwachilia na cash bill, akuja atafute pesa, akuwe anaenda tu kuitika kesi akiwa huku nje. Hmm? Haki vitu zingine guys, don't do some other things out of anger.
Kama vile Mary Claire ametoka OC, mi naogopa Wakisii bana. Wakisii na Wakamba hatunanga tofauti. Ni kama kuna kitu yenye Mary Claire ameenda kufanyia Elvis Opiyo after ametoka hospitali. Akasema na wewe, na wewe. Eh? Juu kama uniambia akiwa hai, Mary Claire alikuwa anajua, alijua Elvis Opiyo ako na bibi na mpaka bibi alikuwa anapigia nani? Mary Claire simu. Mary Claire anaongea vibaya, anamwambia sijui kazi yako ni kuzaa, sijui ukiona bwanako akikuja kwangu hujui kuoga, eh? Anamwambia mambo kama hayo, na huyo ni bwana wa wenyewe. Eh, lakini sisi bana, kama maana unasikianga wasichana wakisema ati small girl with big God. Which God? Which God, my friend? Kwa nini tusijifundishe kukula jasho yetu? Imagine hiyo time yote yenye Mary Claire aliharibia huyu jamaa, juu huyu jamaa alimpenda 100%. Na nyinyi wa Kenya, wanaume wa Kenya, kama unajua uko na bibi, wacha kutumiwa akili yako na tu side chick. Sijui unasema uko na slay queen au watu, at the end of the day utapata au watu wako na bibi wameolewa. Hmm? Na at the end of the day watakula pesa yako waimalize na wakuachanishe huko. Hmm? Sasa angalia ile damage yenye imefanyika kwa familia. Hmm? Tena ameacha bibi juu ya tamaa. Wanaume mbona mnakuanga na tamaa hivyo? Ni nini ambayo yenye Elvis Opiyo aliona kwa Mary Claire yenye bibi yake hakukuwa nayo? Hebu muniambie. Juu sasa ni nini aliona? See, we were created with the image of God, guys. Hmm? We all look like each other. Eh? Yaani hakuna story imeniuma kama ya Elvis Opiyo. And the way he was strong, ama amekaa huko jela akasikia hapana. Eish. Lakini guys, unaweza pata hata kuna watu hata as long as hakumuua, mimi hata sikuwa naona, sijui kwa nini alipelekwa huko mbele kutesekea huko. Si hakumuua. Si Mary Claire, she is still surviving. Angekuja aambiwa asimamie tu mabills and that is all. Kwa sababu hii ni kesi ya watu wawili. Si pia Mary Claire alimtumia vibaya. Kwa nini mlisimama side moja? Mimi sitasimama side moja. Anyway, my sincere condolences to the family and friends of Elvis Opiyo. Take heart, God had a reason. Acha tu nisiendelee, guys. Bye.